إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الخلود في جنات النعيم، وأن معصيته يجعل المصير إلى ذات الجحيم. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia ya falah wa najah. Ima unwanu khutbatina alyawm: ash-shaytan lamma asa Allah man kana shaytanuhu. Shaitani ambao kwamba kila mmoja anaitaja, Ibilisi ambao kwamba kila mmoja akimtaja anasema la'natullahi alayhi, lamma asa Allah, alipomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, alipomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana shaytanuhu, shaitani aliyepoteza huyu Iblis ni nani? Huyu Ibilisi ambao kwamba leo hii kila mmoja wetu anaona kwa kuwa Ibilisi ndio ambao kwamba anayepoteza mtu. Siku ile ya kwanza ambao kwamba huyu Ibilisi yeye kapotea, akakataa kumsujudia Nabiullahi Adam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi huyu nani alikuwa amempoteza? Ibilisi wake ni yupi? Hayo ndio ambao kwamba katika khutba ya leo tutakuwa ni wenye kuigusia. Qala Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia: walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun min sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad khalaqnakum, hakika tumeumbeni baba yenu Adam, wasawarnakum, tukampea sura pamoja na khilqa ambayo kwamba aliyokuwa nayo, umbile aliyokuwa nayo. Thumma qulna lilmalaika, alafu ndio tukaamrisha malaika usjudu li adama, sujudieni huyu Adam, sijda ya kuheshimu. Fasajadu, hawa malaika ambao kwamba waliopewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, wote wakawa ni wenye kuanguka kwa wakawa ni wenye kumsujudia Nabiyullahi Adam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia illa iblisa, isipokuwa Iblis, lam yakun mina sajidin, hakuwa miongoni mwa wale watu ambao kwamba waliosujudu, sababu Iblis wakati huo tayari alikuwa anaishi na malaika ndani ya janna. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa amewaamrisha wote waliokuwa wakati hiyo, Iblis hakufuata ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsujudia Nabiyullahi Adam. Aya nyingine inatuambia kwa kuwa aba wastakbara, alikataa haswa kumsujudia Adam, kusema yeye hafanyi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha huko, Iblis anasema, anamwambia Allah, mimi sifanyi hii amri ambayo kwamba ulioniamrisha nayo. Sasa ikhwata algharra, ashaitanu indama asa Allah man kana shaitanuhu, huyu shaitan pale ambapo kwamba alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kumsujudia Adam, alipokataa amri, kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusujudia Adam, man kana shaitanuhu, shaitani aliyempoteza yeye ni nani? Ikiwa leo hii sisi tunaona kwa kuwa mimi nimepotea njia, sababu ni nini? Shaitani ndio aliyonipoteza. Na huyu shaitani asili yake nani alimpoteza? Ndio yeye akakataa kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tajarraa ala Allahi qailan aasjudu liman khalaqta tina, mpaka shaitani huyu alifanya kibri, alileta ujauri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huko akisema aasjudu liman khalaqta tina, mimi nimsujudie kiumbe ambao kwamba wao umemuumba kutokamana na udongo, kutokamana na mchanga, mimi nimsujudie kiumbe kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala hii aya alisema katika suratul Isra aya 61, hina rafada Iblis sujuda li Adam lam yakun hunaka shaitan, wakati ambao kwamba Iblis alikataa kumsujudia hakukuwa na sheitani yoyote ndani ya hiyo janna. Sasa faman waswasa lahu, yupi ambao kwamba alimtia waswasi mpaka akaona kwa kuwa yeye hawezi kumsujudia Nabiullahi Adam. Isma'u minni, tuweze tukayasikia hayo.
Man huwa shaitanu lhaqiqi, shaitani ile ambayo kwamba ni ya hakika ni yupi? Shaitani ambao kwamba ndio shaitani mwenyewe, shaitani original ni shaitani yupi? Ikhwat algharra, qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Sad aya yake ya 75, Allah anasema qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min alalin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Iblis, ya qala ya Iblisu, wewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, nini ilichokukataza ama nini kilichokuzuia kusujudia kiumbe ambao kwamba mimi nilimuumba yeye kwa mkono wangu? Katika Suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala akasema aya yake ya 12, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, nini kilichokufanya ikakuzuia ikakukataza wewe usiwe ni mwenye kusujudia huyu Adam ambaye mimi mwenyewe nilimuumba na mkono wangu. Tukiangalia hii aya, ikhwat algharra, inatuambia kuwa ma manaaka, nini ilichokukataza wewe? Kitambo uambiwe kwa kuwa nini kilichokukataza ni kwa kuwa ulikuwa unataka kufanya, lakini ako yule ambao kwamba aliyesimama akakuzuia wewe usiweze kufanya. Kuonyeshwa Iblis alikuwa anataka kusujudu, ile irada ya kutakia kusujudia Iblis, kufuata ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa, lakini iko kitu ambacho kwamba kilichomfanya ili akawa ni mwenye kukataa kusujudia Nabiyullah Adam. Nini kilichomkataza? Hii ndio ile ambayo kwamba ni Iblis original, ile Iblis mwenyewe. Man huwa shaitanu lhaqiqi? Sasa shaitani ile ambayo kwamba ni hakika ni yupi? Ikhwat algharra, jawaban likilta alayatain, hii jawabu ya aya yote mbili ambayo kwamba iko katika suratu Sad tuliyosema Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Iblis, ma manaaka an tasjuda lima khalaqtu biyadiya, nini kilichokufanya wewe usisujudie huyu kiumbe ambao kama mimi nilimuumba kwa mkono wangu. Aya ya pili ambayo kwamba iko katika suratul A'raf ambayo kwamba inayosema ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, nini kilichokufanya iliyokuzuia wewe usije ukawa ni mwenye kusujudia Adam? Qal, sababu ni nini kilichomzuia Adam ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa lisani ya Iblis, Iblis akijibu swali ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Hapo ndipo tunapata al-anania, mimi ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu kiumbe ambao kwamba wewe unaniamrisha mimi nisujudie yeye. Sababu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokamana na moto na huyu umemuumba kutokamana na udongo. Hapo ndipo umimi inaingia. Huyu mtu huyu Iblis, jini kama huyu alikuwa anataka kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusujudia huyu, lakini nafsi yake inakataa, inasema mimi ni bora kuliko huyu, kwa nini niamrishwe mimi kusujudia huyu, kuheshimu mtu ambaye kwamba mimi mwenyewe ni bora kuliko yeye? Al-anania, hapa ndipo anania inakuja, ikhwat al-gharra. Ndio leo huyu itasema kwa kuwa mimi, nani atakuwa kama mimi? Nani ataweza kunifika katika nyinyi? Nani, nani, nani? Kila mmoja atakuwa ni mwenye kujigamba na nafsi yako. Ama mwingine anasema kwa kuwa kabila yetu ni bora kuliko hii kabila yote ingine, sisi watu fulani, sisi kabila fulani. Kila mmoja akawa ni mwenye kujigamba na ile ambayo kwamba hali aliyokuwa nayo. Ama mwingine anasema naanu, sisi tuko bora kuliko watu fulani. Ikhwat al-gharra, fakana aljazau, angalia malipo ya mimi ambayo kwamba iliyomfanya Iblis akatae kuchukua amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimlipa Iblis na nini? Ikhwat al-gharra, istihqaqa laana, kitu ya kwanza akaistahiki kupewa laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, watard min rahmatillah, na kufukuzwa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichomsababisha Iblis kutolewa katika janna na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ikhwat al-gharra, al-anania, kujiona mimi. Hiyo ndio kitu pekee ambayo kwamba ilimfanya Iblis akawa ni mwenye kufukuzwa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasara mal'unan ala al-alsuni ila yawmiddin. Iblis kama huyu kuanzia enzi hiyo mpaka wa leo akawa juu ya ulimi ya kila atamkaye jina ya Iblis akawa ni mwenye kulaaniwa.
Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, akamwambia Iblis baada ya yeye amekataa kumsujudia Adam, fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Katika aya nyingine, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia toka katika rehema yangu, na kuanzia leo hii wewe utakuwa na laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana leo hii ukitaja Iblis hata wewe unasema la'natullahi alayhi. Nini kilichomfanya yeye apate hiyo laana ya ikhwata al-gharra? Al-anania. Mimi, hiyo kilma ya mimi, mimi ndio mimi, nani kama mimi, nani kama sisi, nani kama kabila yetu, nyinyi nyote ni takataka tu, sisi ndio watu. Ikhwata al-gharra, hiyo kauli peke yake imemfanya Iblis awe ni mwenye kutolewa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio ambayo kwamba ilimfanya leo hii sisi sote tutakuwa ni wenye kujilinda na Iblis kama huyo. Si Iblis alikuwa mwovu sana enzi hizo, kabla ya malaika Jibril kumchukua katika ardhi, alikuwa anaitwa Aba Sijida, mtu wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis, swala ambayo kwamba unaiswali haitokuwa ni yenye kufika swala Iblis aliyeswali. Lakini pamoja na ibada yote alikuwa anayefanya, jin waliangamizwa katika hii dunia kwa sababu ndio makhluk ambao kwamba waliokuwa kabla ya wanadamu kuumbwa katika hii dunia, waliishi ndani ya hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akaangamiza Iblis, alibaki katika hii dunia. Jibril akaja akamchukua, ndipo akaenda kuishi na malaika ndani ya janna. Iblis kama huyo ambao kwamba alikuwa ni mcha Mungu kisawasawa, nini ilimfua ile ucha Mungu wake yote, akawa leo hii kila mmoja akawa ni mwenye kusema laanatullahi alayhi ukhwatal gharra. Ni al-anania, hakuna kitu ingine, umimi ambao kwamba sote leo hii tuko nayo ukhwatal gharra. Imaka kitu ya pili katika anania ikhwatal gharra, ni yangu, niko nayo, mimi ndio ambao kwamba ni boss, mimi ndio ambao kwamba nimemiliki, nani ataweza kunitosha? Nini wewe utaweza kuniambia? Mimi niko na magari, mimi niko na nyumba, nimeweza kufanya hivi, maisha yangu ni hivi, mimi ni tajiri, nani ataweza kunitosha mimi? Mimi wewe nini utaweza kuniambia? Kauli hii ya li ikhwat al-gharra ndani ya Qur'ani imepokelewa ikhwat al-gharra, ni kauli ambayo kwamba ilimfanya Firaun laanatullahi alayhi. Leo hii hata ukiongea unasema laanatullahi alayhi, kujigamba ikhwat al-gharra, mimi niko nayo yangu, mimi niko nayo, mimi ndio bora, mimi ndio bora. Ndio kauli ya pili ambayo kwamba ilimfanya iliyofanya ikhwat al-gharra leo ukawa ni mwenye kulani saa zote ikhwat al-gharra. Kiumbe kama huyo ambao kwamba aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Firaun, leo hii sote tukawa ni wenye kusema la'natullahi alayhi. Ikhwa, alisema nini Firaun? Alaysa li mulku Misra, kwani ile vitu ambao kwamba miongoni mwa utajiri niliokuwa nayo ama heshima mimi niliyokuwa nayo, hii mji wa Misri si ndio milki yangu? Mimi ndio mfalme wenu? Nini ambao kama mtu wa kawaida anaweza kuniambia? Hiyo kauli peke yake ikawa leo hii ikhwatal gharra, Firaun yenyewe leo ukawa ukisema unasema nayo laanatullahi alayhi. Firaun kama huyu, qala lahu Musa, Musa alayhi salatu wasalam, mtume Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Firaun, amarani Allahu an aqula laka amin wa laka mulkak. Musa alikuja sasa kwa Firaun ili amuongoze, ampe wahdaniyatu rabb, amwambie kukuwa Mungu ni mmoja ndio anayestahili kuabudiwa, wachana na hii kujigamba kwako, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anamwambia amarani Allahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameniamrisha an aqula laka, nije nikuambie amin, amini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamini wala kamulkak, hii ufalme unajigamba nayo hutopokonywa, wewe ndio utakuwa rais, utabaki hivyo hivyo tu. Lakini chenye inahitajika ni nini? Almatlub an tu'mina Allah, wewe amini tu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo peke yake ndio unahitajika. Firaun anamuuliza, nikiamini hii ufalme, mali niliyokuwa nayo, hamtokuwa ni wenye kunipokonya mimi? La, hiyo hutoweza kupokonywa. Chenye inahitajika kwako, amini tu Mungu Allah peke yake. Firaun anamwambia darni astashiru, hebu niache kidogo mimi niweze nikashauriana na wale mawaziri wangu. Waziri wake ambao kwamba alikuwa ni Haman na Karun, anaambia wacha mimi niweze nikashauriana na hao wawili. Qal, alikuja sasa kwa hao waziri wake anaambia qala li Musa, qala li ya Musa, Musa amekuja kuniambia mimi Inna Allaha wa'adani innahu la ya'khudha almulka minni ma ra'yukuma. Anamwambia kwa kuwa Musa ameniletea ujumbe kutoka Mungu wake. Mungu wake anasema kwa kuwa mimi ni muamini yeye kama Mungu na hatakuwa ni mwenye kunipokonya hii ufalme niliyokuwa nayo. Sasa nyinyi mnanipea ushauri aina gani? Angalia hawa watu watakuwa ni wenye kumwambia nini? Tasawar, laiti hawa tu walikuwa wamemkwambia, wangemwambia Musa anakwambia kitu ambacho kwamba iliyokuwa mzuri, wewe fuata huyo, hiyo ingekuwa Firaun angefaulu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anitum qad badat al-aghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al Imran aya yake ya 180 118, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, akituonya mshawara na watu ambao kwamba waistahili kujiweka rafiki karibu sana kwa mtu ambao kwamba yeye mwenyewe huenda akawa ni adui ama yeye mwenyewe hana akili ya kesho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nyinyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tattakhidhu bitanatan, msishike urafiki wa karibu sana ambao kwamba munawaambia kila kitu yenu, min dunikum, ambao kwamba sio katika nyinyi, pengine sio yule ambao kwamba ako na imani kama wewe. La ya'lunakum khabalan, hawatarajii kuwakasirisha, bal anahitajia kile kitu ambacho kwamba anayekwambia ni yote ambayo kwamba inakuridhi wewe ama inakufurahisha, sababu anaona pengine wewe umemiliki, uko na pesa, akikukasirisha huenda utakuwa ni mwenye kumtemua yeye. Anaona afadhali akwambie kitu ambacho kwamba hata kama ni wrong path, ye anaona afadhali akwambie uongo ili uweze ukamuunga mkono ama ukampea kile ambacho kwamba anayetaka. Lakini huko kwingine, ikhwat algharra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waddu ma anitum qad badat al-aghdha'u min afwahihim. Lakini saa zote huyu ambao kama ni rafiki yako, yeye hakutakii mema, anahitajia uporomoke ama uanguke, yeye kesho aweze kukuchekelea. Hawa wakawa ni wenye kumpea ushauri Firaun laanatullahi alayhi, wakamwambia qala lahu, wakamwambia Firaun hawa wawili ambao kwamba alikuwa ni Qarun na Haman, walikuwa wanamwambia Firaun, wanamwambia baada an takuna rabban wannasu ya'budunak tasbahu abdan lirabbi Musa. Yani wewe Firaun, baada ya kuwa wewe ni kama Mungu na watu wote wanakuabudu wewe, leo hii wewe unaabudu, unaamuka. Jana ulikuwa ni Mungu wa watu, watu wanakuabudu. Leo hii wewe uamuke uabudu Mungu ya huyu mtu ambao kwamba watu wake wenyewe walikuwa wanaabudu wewe, inawezekana aje? Firaun hapo ile anania mimi imeweza kuingia tena. Yaani mimi jana mimi ndio nilikuwa naabudiwa kama Mungu, leo hii mimi naweza aje badilika niabudu Mungu wa wale watu ambao kwamba wenyewe walikuwa wananiabudu mimi kama Mungu? Allah subhanahu wa ta'ala haya aliyesema ndani ya Qur'ani yake, ikhwat al-ghara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema anu'minu libasharini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika suratul Mu'minun aya yake 47 inasema qalu anu'minu, wakamwambia je, tunaamini libasharaini, watu wawili ambao kwamba ni Musa na ndugu yake ikhwatal ghara, mithlina, watu ambao kwamba ni mfano wetu sisi, wa qaumuhuma, na watu wao hao watu wawili, lana abidun, wanatuabudu. Yaani wewe kama Firauni unaabudiwa na hao watu wake, alafu leo wewe unakuja kufuata yeye unaabudu Mungu wake. Hii ni kitu ambacho kwamba haitowezekana. Anania imeingia, mimi nilikuwa hivi, kivipi leo niweze nikajitoa ile vazi yangu ya jana, mimi niweze nikafuata mambo mengine? Ikhwatal gharra, hayo ndio ambayo kwamba imemfanya Firaun pia naye kuweza kupotea. Nini kikubwa? Ile anania, kujiona, hiyo ndio ambayo kwamba iliyomfanya yeye apotee. Mal khuturatul anania, kama anania ni hivyo, umimi ni hali hiyo, vipi hatari aina gani iliyokuwa nayo hii kilma ya ana, ikhwatal gharra. Ama kilma ingine ambayo kwamba iko na sehemu maana hiyo indi, kwa sababu ya ile ilmu niliyokuwa nayo, kwa sababu ya ile mali niliyokuwa nayo, ndio sababu wewe unaishi, ndio sababu nyinyi ndio hivi, ndio sababu nyinyi munaishi ndani ya hii dunia, kwa sababu ya yale ambayo kwamba niliyokuwa nayo, sababu ya ile uwezo wangu ndio nyinyi sababu mmeweza kufaulu.
Hayo ikhwat algharra, qalaha Qarun, ndio kile ambacho kwamba Qarun alikuwa ameisema. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Qarun anasema hii mali mimi nimepewa kwa sababu ya ile elimu niliyokuwa nayo, kwa sababu ujuzi niliyokuwa nayo ya biashara. Hayo yote yamepatikana kwa sababu ujuzi yangu, sio Mungu wako wewe Musa ndio alinipea. Yeye anajifakhiri amepata mali kiyeye mwenyewe, sio Mungu amempea. Hiyo kauli, ilmu ambayo kwamba aliyokuwa nayo ama ujuzi ya biashara ambayo kwamba aliyokuwa nayo, hiyo ndio ambayo kwamba imempea hii kauli. Ikawa natija ya hii kauli, malipo ambayo kwamba ndio aliyopata kupitia hiyo kauli. Ikhwatal gharra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidahrihi al-ardh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukadidimiza yeye na mali yake na wale ambao kwamba wanayefuata yeye ndani ya ardhi. Ikhwatal gharra, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, hakukuwa na watu yoyote ama mtu aina yoyote ambao kwamba alikuwa ako na uwezo wa kumkomboa kutokamana na ile kudidimizwa. Ikhwatal gharra, min dunillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana min almuntasirin, hata yeye mwenyewe pamoja na ujuzi yake yeye pamoja na kujigamba kwake hakuweza kujiokoa kutokamana na adhabu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya iko katika Suratul Qasas aya yake 81. Ikhwatal gharra, al-ananiya tudammiru almujtamaat. Hii uana, hii kujiona, kujigamba, ikhwatal gharra, inaharibu mujtama, inaangamiza kabisa mujtama ya umma. Ikhwatal gharra, kan min masajidin shutitat, kwa sababu ya umimi, kwa sababu mtu kujiona kwa kuwa mimi ndio naistahiki hapa, mimi ndio hivi, sisi ndio tuko hivi. Kwa sababu ya hiyo, misikiti ngapi leo hii ikhwatal gharra imekuwa tatu, imekuwa haina hata mwelekeo. Ikhwatal gharra, wa kam fiha ughliqat, misikiti ngapi ikhwatal gharra zimefungwa kwa sababu ya mimi ndio naistahiki kuongoza, mimi ndio nafaa kukua sehemu kama hii, mimi ndio hivi, ama sisi ndio hivi. Misikiti ngapi ikhwatal gharra zinapitia shida hizo kwa sababu umimi ambao kwamba waliotangulia wameangamizwa kwa sababu ya hizo umimi. Ikhwatal gharra, masdaruha la ananiya, hizi misikiti kufungwa. Juzi utasikia kwa kuwa hata Garissa ambao kwamba ndio Waislamu misikiti inafungwa. Nini kinachosababisha? Al-ananiya. Hakuna siku utakayepita ikhwatal gharra utapata kwa kuwa isipokuwa Waislamu wenyewe wako na mashida wao kwa wao. Ikhwatal gharra, ikhwa, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Qaf, anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika tumeumba wanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, lakini sisi tunajua chenye ambao kwamba inamtia waswasi ndani ya nafsi yake. Na hii waswasi ndio ilimtoa Ibilisi ndani ya janna na ikamfanya hadi leo tukawa ni wenye kumlani yeye. Ikhwatal gharra, ikhwatal gharra, inna kalimatan nafs, hakika hii kilma ya nafsi ya umimi ambayo kwamba mwanadamu ako naye, hiya kilmatun fi muntaha alkhutura, ndio neno ambayo kwamba ya mwisho katika hali ya hatari. Kilma ya mwisho hali ya denja, ikhwatal gharra, ni hii kilma ya anania. Mtu anasema kwa kuwa mimi tu kinafsi yangu. Kila mmoja anajiangalia yeye mwenyewe, haangalii mwenzake, haangalii mujtama itaweza kuendelea namna gani, mimi nanufaika hapo basi, sijali yoyote mwingine, tutaweza kuendelea namna gani? Ikhwatal gharra, katika hali kama hii. Ikhwatal gharra, waqad dhukira fi alqur'ani alkarim fi ayatin kathira. Kilma hii nafsi, ikhwatal gharra, ndani ya Qur'an imetajwa aya mingi kuliko sehemu mingi ndani ya Qur'an. Ikhwatal gharra, nahnu nu'minu billahi subhanahu. Ikhwata al-gharra, sisi tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja umetoka nyumbani umefika hapa, wewe unajua mimi ni Muislamu, mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhkuruhu, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanusalli, unaswali swala tano, ikhwata al-gharra. Wanaqra'u al-Qur'an, huenda ukawa ni mwenye kusoma Qur'an, ikhwata al-gharra. Wanatasaddaq, huenda ikawa sadaka pia nayo unatoa kwa wingi. Wanasum, som pia nayo tunafunga, ikhwata al-gharra. Hata wanahuj, huenda yule ambao kwamba aliyefanikiwa ako na mali, ama wewe ambao kwamba kuna mali, saa zote unatamani at least ufike haji. Yule aliyekuwa na mali tayari pengine ameenda ama anajipanga kuenda. Hayo yote tunafanya. Wa min rughmi min dhalik fama zilna naqa'u fil ma'asi wa dhunub.
Pamoja na hii amali mzuri tunayofanya, pamoja na khairi mingi ambayo kwamba sisi tunayofanya, lakini bado tunaingia ndani ya dhambi. Sababu ni nini, ikhwat alghara? Limadha, kwa sababu gani? Assababu fi dhalika innana tarakna aduwa alhaqiqi wa dhahabna ila aduwi dhaif, sisi tumewacha adui ile ambayo kwamba ni ya hakika, tukaenda kwa yule adui ambayo kwamba ni dhaifu, tukashika adui dhaifu, tukawachana na hii adui ambayo kwamba ni hatari kwetu sisi, tukawacha afanye chenye ambayo kwamba anayetaka. Sisi tunakaa tukijilinda na yule adui ambayo kwamba yeye mwenyewe ni mnyonge ama ni hafifu kabisa. Ikhwat alqirra, Yaqulu Allahu fi muhkami kitabi alaziz, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Allah subhanahu wa ta'ala alielezea shaitani vitimbi vyake ni dhaifu kabisa, isiyokuwa na hata kima. Shaitani mwenyewe dhaifu kabisa, ile misingi ya kuweza kukushawishi ili uweze kupotea. Ikhwat algharra, innama aladuu alhaqiqi huwa an-nafs, adui ambao kwamba ni ya hakika kabisa anakupoteza njia ni nafsi. Ikhwat algharra, Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yusuf, Allah anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inakuamrisha saa zote mabaya. Nafsi haiwezi kukua elekeza penye ambao kwamba unaistahili kuelekea. Ikhwat algharra, katika suratul Baqara Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nafsi hailazimishi isipokuwa ile ambayo kwamba inaweza. Wewe kuamka dakika 5 kuswali swala alfajir kwako wewe inakupunguzia nini? Utapata yule mtu anashindwa kuswali swala alfajir, usiku saa 7 ameamka, yeye anaangalia ndani ya simu tu akiscroll, akisoma soma ma message. Ikifika tu saa karibu saa 11 hapo ndio usingizi tena inamchukua. Lakini kuamka kwenda kusujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo raka mbili peke yake, hiyo nafsi inaona. Si nafsi haiwezi kufanya, inaweza, lakini ndio nafsi kazi yake ni kukuamrisha mabaya. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nafsi haiamrishi isipokuwa kile ambacho kwamba inaweza, lakini hiyo hiyo nafsi laha ma kasabat, chenye inayofanya ndio anailipwa, wa alaiha maktasabat, na ikifanya mabaya pia naye analipwa kulingana na ile mabaya ambayo kwamba ile nafsi imefanya. Katika suratul Ali Imran aya yake ya 30 Allah anasema yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma tajidu kullu nafsin, siku utakayepata kila nafsi, siku kila nafsi itakuja kuyapata ma amilat, kila ambacho kwamba ile nafsi imefanya, min khairin, kutokana na khairi yake, muhdara, ameletewa kabisa siku ya Kiyama. Anaona alikuwa ameswali hapa, ametoa sadaka hapo, ameenda haji hapo, amesaidia maskini hivi, amefanya khairi yote anayoonyeshwa. Wama amilat min suin, na yale mabaya aliyofanya pia naye imeletewa hapo, ndio anajutia na anatamani awekwe mbali na kile mabaya ambayo kwamba alikuwa anayafanya. Hiyo ni nafsi ndio inaeletewa kile ambacho kwamba hiyo nafsi yenyewe imefanya. Leo hii nafsi ndio inakuamrisha mabaya, wewe ukawa ni wenye kuyafanya. Ikhwat al-gharra, katika suratul Infitar inasema alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo siku ya Kiyama nafsi itakuja kuyajua yale ambayo kwamba yamefanya kutokana na khairi wamejitangulizia, na hivyo hivyo yale ambayo kwamba wamefanya kutokana na shari, hapo ndipo watakuja kujua. Siku gani? Baada ya tu wewe tayari umekufa, umeondolewa hapa, nafsi ndio inaanza kujua kweli haya mimi nimekosea, na hapa ndipo penye ambao kwamba nimeyatengeza. Lakini la yanfa'u nadam, hakuna majuto ambao kwamba itakaweza kukusaidia. Ikhwat al-gharra, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha katika suratu Shams, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuiumba hii nafsi ikafundisha mabaya na mazuri. Falahamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha, amefaulu yule ambaye kwamba aliyetakasa hiyo nafsi akakataza mabaya yake akaiamrisha juu ya mazuri. Waqad khaba man dasaha, yule ambaye kwamba aliacha hii nafsi ikaangamia, huyu pia naye yeye mwenyewe ndicho ameweza kujiangamiza. Ikhwatal gharra, katika suratul Qiyama Allah anasema la uqsimu bin nafsi lawama.
La, hapana, sio kitu ingine yeye anayefanya, bal uqsimu, anaapa na ile nafsi ambayo kwamba itakuja kujilaumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mabaya ambayo kwamba yaliweza kuyafanya. Ikhwat al-ghurra, hebu angalia sasa, tukiangalia hizi aya yote ambayo kwamba tumezisoma tukifuatanisha, ikhwat al-ghurra, tutapata nafsi, kilma ya nafs, nafs, nafs mara nyingi. Ikhwat al-ghurra, fama hiya hadhihi nafs, hii nafsi yenyewe ni nini? Hii nafsi yenyewe ni kitu aina gani? Ikhwat al-ghurra, yaqulu ulama, ulama wanasema ikhwat al-ghurra, anna al-alihata allati kanat tu'badu min dunillah, zile miungu ambazo kwamba zilikuwa zikiabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwat al-ghurra, zile Lat, Uzza, Yaghuth, Yauq, Nasra ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizitaja ndani ya Qur'an, zile miungu ambazo kwamba zilikuwa zimechongwa, watu walikuwa enzi hizo walikuwa wakiabudu, kad hudimat, yote zimevunjwa. Ikhwat al-ghurra, hudimat ma ada ilahun muzayyaf, isipokuwa imebaki Mungu mmoja tu ambao kwamba pasi na huyo Mungu ambao kwamba ndio inastahili kuabudiwa ndio iliyobaki juu ya hii dunia, ambao kwamba wengi wa umma wakakuwa ni wenye kuifuata hiyo Mungu. Zile miungu ambazo kwamba zilikuwa za kuchongwa zimevunjwa, haiko tena, isipokuwa huyo ambao kwamba pengine ameweka picha pale, ameweka pale pengine anasema ndio Mungu wangu, yeye anaona hiyo ni picha tu, hata yeye anajua kama hiyo ni picha. Pamoja na hiyo picha haendi kuiomba hiyo picha, bal anageuka anaomba Mungu, anakwambia kwa kuwa Mungu alitoka katika hii dunia, yeye pengine ameinulia ama amefanywa nini ama ako na sisi, sisi hatumuoni, lakini hachukui kama hiyo picha ndio Mungu wake kihakika. Anajua hata yeye hiyo ni picha, lakini Mungu ambao kwamba ndio iliyobaki inaabudiwa ndani ya hii dunia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala bado na umma, ikhwat al-ghurra, ni Mungu ambao kwamba ni muzayyaf, watu wameweza kuicreate katika akili zao. Ikhwat al-ghurra, ma zala yu'badu min dunillah, lakini huyu Mungu bado angali yupo, ikawa ni yenye kuabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yaqulu subhanahu, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allah. Afara'aita, umeonaje, man ittakhadha ilahahu hawa, yule ambaye kwamba anaichukua Mungu wake ni hawa ya nafsi yake. Sasa ndio Mungu ambao kwamba imebaki umma wakawa ni wenye kufuata nyuma yake. Hawa ya nafsi ikawa ndio Mungu ya kipekee ambao kwamba watu wakawa ni wenye kuabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio alikuwa anastahili kuabudiwa kwa. Wa maana dhalik, maana hii aya kuwa Mungu ambao kwamba watu wanayefuata ni nafsi, tunaambiwa annahu huwa nafs idha tamakkana min al-insani, mwanadamu atakapokuwa ni mwingi wa kufuata hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake, ikhwata al-gharra, la yasghi li shar'i llah, hatakuwa ni mwenye kusikia hata sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema nini, wala wizani wa shar'i, shar'i inataka hivi, shar'i haitaki hivi, hiyo yote hawezi kusikia. Yeye anajua anaistahiki yeye kufuata ni matamanio ya nafsi yake. Nafsi inamwambia unafaa kuchuma mali kiasi fulani, unafaa kujenga hivi, unafaa kununua gari, unafaa kufanya hivi. Yeye atakuwa ni mwenye kufuata hawa ya ile nafsi yake, haangalii hii haramu iko ndani ama ni halali, mimi nafanya nayo peke yake. Hiyo yote yaangalii halali na haramu. Wallahi Adam, iko siku ingine mwingine mimi namwambia hii kitu ni haramu, usiweze kufanya, asema hata shekh fulani si anafanya. Yani anaona picha yake kubwa ambayo kwamba yeye anaichukua ni yule, kwa sababu nafsi imemshajaza imani, hii ndio njia yako ya kufaulu katika maisha ya dunia. Sasa anachukua sa asbab, anaona fulani anayefanya, hata yeye akifanya kutakuwa na ubaya aina gani. Wewe unamwambia Mungu anayesema, yeye anakwambia fulani anayesema. Ikhwatal ghurra, ndio utapata kwa kuwa iko watu ambao kwamba yeye anayefanya chenye ambao kwamba yeye anayetaka. Sababu ni nini? Nafsi ikawa ni yenye kumuongoza yeye, anaona hii ndio njia ambayo kwamba anaistahili kuyafanya. Indama tasal insan waqa fi maasiya, mtu pengine umempata akawa ni mwenye kuingia ndani ya maasi. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini umefanya hivyo? Yeye anasema gharrani al-iblis, Ibilisi ndio amenipoteza, nimepotea hii, nimeingia hivi kwa sababu ya Ibilisi. Lakini haki na ukweli ni gani? Iblis kweli anapoteza, lakini nafsi ikawa ni yenye kukupoteza zaidi kuliko yule Iblis. Sababu siku ya Kiyama mnakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata Iblis mwenyewe anakuja kukwambia kukuwa inni akhafu Allah rabbal alamin.
Mimi sija kupoteza, bali mimi mwenyewe naogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu da'autukum fastajabtum li, nyinyi mimi nimejaribu kuwaita tu na nyinyi mkaweza kuitika mkanifuata, lakini mimi sikuwa ni mwenye kukupoteza. Umeniona wapi katika maisha nimekuja kukwambia usifanye hivi, unaofanya hivi? Yuko mmoja aliwahi kujua na sheitani akamwambia usifanye, usiswali, akaonana na sheitani macho kwa macho. Hakuna, ni wasawisa ambao kwamba yule shaitani anakupea ama yule ibilisi anayokupea, na wewe ukifuata ni nafsi yako ndio imeifuata. Hiyo nafsi ndio pekee ambayo kwamba ulikuwa unaistahili kuishika ili isiweze kuifuata kufanya yale ambayo kwamba ni mahdhurat, sharia imeweza kuikataza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yushakhu, itakuja inachelewa, inachelea, yani inaogopewa umma zama fulani waweza wakapitiwa wakakuja wakawa ni wenye wale wema wote wakawa ni wenye kuondoka, wabaki wale watu ambao kwamba huthala. Huthala katika lugha ya Kiarabu, mahindi ikisimama ama majani yote ikisimama, ile ambayo kwamba ilianza kumea huko chini inabadilika kale inakauka. Hizo ndio ambao kwamba inaitwa huthala. Ni kuonyeshwa masahaba ridwanullahi alaihim wameondoka, tabiina tabiina wameondoka, walikuwa ni watu wazuri, walikuwa wanaijua dini yao. Sisi ambao kwamba tuliobakia, hebu tafakari wewe mwenyewe katika dini yako nini unayejua isipokuwa dunia yako? Kila mmoja anakuwa ni mwenye kukimbiza hii dunia. Ndio shair anasema, habi dunia tuutika alaysa almautu yatika ala ya taliba dunia da'i dunya lishanika fama tasna lidunya fadhillu almaili yakfika. Habi dunia tuutika, ipe mgongo dunia, dunia ndio itakufuata wewe, itakutafuta. Sababu siku Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hii dunia, iliambiwa dunia ahris man zahadak wazahid man harasak, kimbiza yule ambao kwamba anakutoroka na yule ambao kwamba anayekukimbiza wewe toroka yeye. Habi dunia tutik, toroka yeye dunia, watana na dunia, dunia yenyewe itakufuata. Alaysa almautu yatik, hufikiri kama mauti itaweza kukujia. Dai dunia lishanik, wachana na dunia, sababu fama tasnau lidunia fadhil almaili yakfik, hakuna kitu utaweza kuifanyia hii dunia isipokuwa tu kivuli yako itakutosha. Yani maisha hii dunia iko sehemu itakukatikia hii ambayo kwamba yote ulikuwa unayotafuta pengine hukuhakikisha kuifikia, na mali uliyotafuta pengine hujakula venye ambayo kwamba unaitaka. Inachohitajia kila mmoja ni qam'i nafsi, aweza kuizuia ile nafsi yake kutokamana na matakwa ya nafsi yake. Ikhwat algharra, الدنيا أقل من القليل وعاشقها أضر من الضرير تصم بسحرها قوما فتعمي فهم متخيرون بلا دليل. Dunia ni kitu pevu zaidi na ni kidogo sana. Waashiquha, lakini wapenzi ya hii dunia hata wamekuwa kipofu juu ya kuipenda hii dunia. Tusimu bisihriha qauman fatumi fahum mutakhayyarun bila dalili. Mtu utapata yeye amependa hii dunia wakati yeye mwenyewe anajua anaweza kufa wakati yote, lakini hafikirii hiyo ya kukufa. Yeye anachofikiria ni nini? Mimi nafanya nini katika hii dunia na mimi nionekane kama mimi. Ikhwat algharra, قال الله سبحانه في محكم كتاب العزيز: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. السورة. بارك الله لي ولكم القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.